Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Katika jambo la tano miongoni mwa mambo ambayo yanafungamana na mwezi huu wa Shaaban ambao tuko nao, kwa ikhtisar, kwa kuyamaliza mambo haya au kuyataja, ni ahkamu lailati nisfu min Shaaban, hukmu za usiku wa nusu Shaaban, wa nusu ya Shaaban mwezi 15. Jambo la mwanzo kaifa yujma'u baina hadithi idha intasafa Shaaban fala tasum, vipi panakusanywa kati ya hadithi ya Mtume sallam anaposema inapoingia nusu ya Shaaban msifunge, wa hadithu annahu sallallahu alayhi wasallam yasilu Shaaban bi Ramadhan, na hadithi kwamba Mtume alikuwa akiunganisha Shaaban kwa Ramadhan kwa kule kufunga, akikithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaaban. Qala Sheikh bin Baz rahimahullah, Sheikh bin Baz amesema Allah mrehemu, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yasumu Shaaban kullahu wa rubbama samahu illa qalila, Mtume alikuwa akifunga Shaaban sehemu kubwa ya Shaaban isipokuwa sehemu ndogo tu akiacha. Ama alhadithu alladhi fihi an-nahyu an as-sawm, ama hadithi ambayo ndani yake kuna katazo la kufunga baada intisafi Shaaban, baada ya kufika nusu ya Shaaban, fahuwa sahihu, na hadithi ni sahihi kama qala al-akhi al-allama al-Sheikh Nasir al-Din al-Albani, kama alivyosahihisha al-Sheikh Nasir al-Din al-Albani rahimahullah. Walmuradu bihi an-nahyu an ibtida'i as-sawm ba'da an-nisf, lakini katazo hapa ni makusudio ya kule kuanza kufunga baada ya kufika nusu ya Shaaban, kwa maana mtu akawa hana utaratibu wa kufunga, baada ya kufika nusu ya Shaaban sasa ndo akaanza kufunga, huyu kwake pamekatazwa kufunga, huyu kwake pamekatazwa kufunga. Ama Mtume sallam na mtu ambaye tayari alikuwa akifunga Shaabani sehemu kubwa, na mtu ambaye ameanza kufunga mapema, basi kwake panaruhusiwa. Ama mtu ambaye anasubiri ishafika nusu ya Shaaban ndo aanze kufunga, huyu anaingia katika katazo hili la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya sita, hal yustahabu takhsisu yaumi nisfi min Shaaban, je, panahusishwa, panapendezeshwa kuhusishwa kwa kufungwa nusu ya Shaaban, nusu yake Shaaban, yani mtu afunge mwezi 15. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, takhsisu al-yawm al-muwafiq lin-nisf min Shaaban bisawmi famakruhu la dalila alayhi, kuhusisha siku yenye kuafikiana na nusu ya Shaaban mwezi 15, mtu akawa anaifunga special siku hiyo, yani hajalenga siku nyingine isipokuwa siku hiyo, na pengine si katika siku zilizokuwa zimekuja fadhila ndani yake, pengine Jumatatu au Alhamis, lakini yeye tu ameambiwa kwamba kuna funga kasmatu riski sijui au kuna funga ya nusu ya Shaaban, kwa hiyo yeye akanasubiria siku hiyo aifunge. Kuhusisha hii ni katika mambo ambayo ya bid'a hayana asili. Ama mtu akifunga ikitokezea katika siku za kufunga akafunga, ni jambo ambalo tumeona katika mwezi huu Mtume sallam akikithirisha sana kufunga. Ama kuhusishwa maalum siku hii kwa kufungwa, haya ni katika makosa. Kadhalika hukmu al-ihtifal bi lailati nisfi min Shaaban, hukumu ya kukusanyika usiku wa nusu ya Shaaban min shahri Shaaban. Anasema Sheikh bin Baz rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa, min albid'i allati ahdathaha ba'dhu an-nas bid'atu al-ihtifal bi lailati nisfi min Shaaban, miongoni mwa bid'a ambazo watu wamezizua ni bid'a za kukusanyika usiku wa nusu ya Shaaban, wa takhsisu yawmiha bisiyam, na kuhusisha siku yake mchana wake wa kufunga. Walaysa ala dhalika dalilun yajuzu al-i'timadu alayhi, na wala hakuna ndani yake jambo hilo dalili ambayo inajuzu kuegemewa. Waqad warada fi fadliha ahadithun dha'ifa la yajuzu al-i'timadu alayha, na imekuja katika fadhila zake hadithi ambazo ni dhaifu, hata kama baadhi ya wanavyuoni inaonekana wamesahihisha, lakini hadithi zilizokuja ni dhaifu, haifai kuegemewa hadithi hizo. Kadhalika hukmu takhsisi lailati nisfi min shahri Shaaban bisalati wassiyam, hukmu ya kuhusisha usiku wa nusu ya Shaaban kwa kusali usiku wake mtu na kufunga mchana wake. Sheikh Ibn Baz anasema kadhalika, ma warada fi fadli salati fiha fakulluhu mawdhu'un, kile kilichokuja katika ubora wa kusaliwa katika usiku huo, hadithi hizo zote ni mawdhu', hajathibiti kwa Mtume. Kadhalika anasema Sheikh Ibn Baz, al-ihtifalu bi lailati nisfi min Sha'ban bis-salati au ghairiha wa takhsis yawmiha bisiyam bid'atun munkara inda akthari ahli al-ilm, kusherekea kukusanyika nusu ya Shaaban Kwa kusali au kwa mambo mengine, na kuhusisha mchana wake kwa kufunga ni bid'a na jambo lenye kukanushwa mbele ya wengi katika ahli ilmi. Walaysa lahu aslun fi shar'i, na wala jambo hilo halina asili katika sheria almutahhar ilikuwa safi, bal huwa mimma hadatha fi lislam ba'da asri sahaba radiyallahu anhum, bali yani katika mambo yaliyozuka katika Uislam baada ya karne za masahaba. Kadhalika anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, as-sahih anna siyama an-nisf min Sha'ban au takhsisuhu biqira'ah au bidhikri la asla lahu fayawmu nisfu min Sha'ban kaghairi min ayami nisfi min ash-shuhuri al-ukhra. Kilichokuwa sahihi kwamba kufunga nusu ya mwezi wa Shaaban au kuhusishwa kwa kisomo au kwa dhikri ni jambo ambalo halina asili. Usiku au mchana wa mwezi wa Shaaban ni kama mchana wa siku nyingine katika nusu ya miezi mingine iliyobakia katika mwaka. Kadhalika anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, siyamu yawm an-nisf min Sha'ban bikhususihi laysa bisunna wa idha lam yakun sawmuhu sunna kana bid'a. Kufunga nusu ya mwezi wa Shaaban kwa kuhusishwa kwake sio katika sunna, na ikiwa si katika sunna itakuwa ni katika bid'a. Lianna as-sawma ibadatu lam tathbut mashru'iyyatuhu kanat bid'a, lianna as-sawm ibada fa idha lam tathbut mashru'iyyatuhu kanat bid'a, kana bid'a, kwa sababu kufunga ni ibada na ikiwa hapajathibiti kuwekwa sheria kwake inakuwa ni jambo la bid'a. Allahu a'lam. Insha Allah, haya ni katika baadhi ya mambo ya msingi ambayo Muislamu atakana yafahamu, hasa katika zama kama hizi ambazo zimejaa ndani yake wasemaji wengi na wapotoshaji, na wengine hawajui kile ambacho wanachokisema au kukisisitiza kwa watu. Nasalullaha alhidayah lana wa lahum, wallahu a'lam.